Wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema kuwa maridhiano kati ya vyama vya upinzani yamekuwa yakileta madhara na kuwajeruhi na kwamba wamejifunza kutokana na yaliyotokea kipindi cha nyuma. Akizungumza na wanahabari, Lipumba amesema kuwa kuna watu wanaotafuta madaraka kwa maslahi binafsi badala ya kujenga demokrasia ya kweli. Amesema kuwa mwaka 2020 walikumbana na hali ya kushangaza ambapo alijitokeza mgombea urais lakini alikumbana na pingamizi la dakika za mwisho kutoka kwa Tundu Antipas Lissu, jambo ambalo ilidai lilikuwa kinyume na misingi ya kidemokrasia. Lipumba amesema kuwa ingawa alikamilisha taratibu zote za kisheria, alikumbana na kikwazo cha kisiasa kilichotokana na mpinzani wake ambaye alikuwa mgombea urais wakati huo kupitia Chadema, Tundu Antipas Lissu. Anasema sasa ukishajua kwamba umegongwa, umeumwa, lazima uwe na tahadhari. Kuna watu ambao wanatafuta madaraka, sio kujenga demokrasia. Wapo kama Trump kwamba akishaingia basi uanze kuwashughulikia wote. Lazima tuwe na macho katika hili kwa sababu tulishagongwa gongwa sana sisi. Profesa Lipumba ameongeza kuwa katika historia ya kisiasa za upinzani vyama vimekuwa vikishirikiana kwa makubaliano ya muda mfupi, lakini mara nyingi hayo yamevurugwa kutokana na kutokuwa na umoja wa kweli. Akirejea uchaguzi wa serikali za mitaa 2014, akikumbusha jinsi baadhi ya vyama vilivyokuwa vikitumia udhaifu wa vyama vingine kujinufaisha. Amesisitiza kuwa ili kuhakikisha demokrasia inakuwa nchini, vyama vya upinzani vinapaswa kuwa na maridhiano ya kweli na ya kudumu badala ya kuingiza maslahi binafsi katika vikao vyao. Mifumo isiyo huru tukubaliana kabisa. Sasa mnafanyaje pasina kuwa na maridhiano? Sasa ukiwa unahitaji, unatoa wito kwamba tufanye maridhiano, tufanye mazungumzo, tukae katika kikao cha pamoja. Sasa ikiwa bado wito wako huo utakuwa au utawekwa tu kama hatukatai kwenye kikao cha pamoja hili na hili pamoja kwa moja, unaonekana kwamba hauhitaji kuwa na maridhiano. Katika masuala ya kidiplomasia inabidi nondo zako zingine ziweke akiba. Kama utakwenda na kauli mbiu kwamba tunacheza ngoma kwa kadri itakavyo dunda, basi hiyo msitoe mapema, iweke akiba. Lakini pia unawaendea watu kucheza ngoma. Kwa hiyo sasa nasisitiza kuwe na kikao cha pamoja kuweza kujenga maridhiano. Kwa hicho ndicho ambacho amekizungumza Ibrahim Lipumba.